Mistari fulani ambayo ilikuwa pale pale, watu wanasema kwamba Willy Paul alimtusi Rayvanny, na Rayvanny kabisa kupitia Facebook account yake 14 hours ago alipost akasema kwamba kuna kijana mdogo wa secular nilimsaidia sana na sasa hivi aliniita funny boy, ila bahati mbaya ngoma ilizama, haikuhit kabisa. Wewe bwana mkunaji unacheza na BET winner kweli kweli.
Chuchuma, yeah.
Sasa nini kabisa inamsukuma Vanny Boy mpaka anaongea statement kama hizi hapa? Nimetafuta kipande fulani amazing ya hiyo record ya Willy Paul Chuchuma, part yenye inaashiria kama Willy Paul alikuwa anamtusi kabisa Rayvanny, kwa kumuita funny boy. Rayvanny mwenyewe amepost hiyo statement kwenye Facebook yake. Tusikie one more time to refresh, tujue kweli kweli ni matusi ama ako zake Vanny Boy.
The competition may try, but they can never succeed.
The other stations, they don't even compare.
The original, the only one.
Hero FM
Me like it what
Usiwe mjinga ka kijana mnono mfupi na mwizi murauni.
99.0.
Funny boy. Napenda unavyopepeta ai.
Usiwe mjinga ka kijana mnono mfupi na mwizi murauni.
Funny boy. Napenda unavyopepeta.
Use Willy Paul alikuwa anasema usiwe kama huyo kijana mfupi round mjinga, alafu anasema funny boy. Of course Rayvanny amepick hiyo statement akaweka kwenye Facebook yake, watu wakawa wanaiongelea sana, ma comments kibao. Of course inasemekana kwamba after kutoa rekodi yao ya kwanza ile, kumekuwa na ugomvi kuhusiana na venye wanaweza share hizo ma revenue from that record, sababu ukiangalia ngoma ilipostiwa kwenye YouTube channel ya Rayvanny, kitu ambacho Willy Paul mwenyewe hakupendelea. So inaonekana kuna beef fulani amazing kati ya Willy Paul, Willy Pose na Vanny Boy. Inaweza ikaenda to different levels, sababu saizi zile levels ambazo zingefaa kumfunga Willy Paul kuongea zimeisha. So far so good, anafanya secular, anaweza fanya anything kabisa kabisa kuhusiana na hii conversation ambayo inaendelea, lakini so far so good aliongea kwenye mziki.
Chuchuma.
Rayvanny ashamjibu kweli kweli, wacha tuzidi kuona kweli kweli inakuwaje kabisa mtaani. Vanny Boy na Willy Paul, Willy Pose inakuwaje kabisa? Nao ino ya kwanza ndio yapo, chukua 99.0 unasikiza right now Fiesta Afrika, Caleb Koyo niko kwenye microphone mpaka 9 mchana.
Taka pick it up, pick it up.
By the way, unaweza ukafollow hero_radio pande za Instagram bana. Ndo Instagram account pekee ambayo ina make sense kabisa town right now. Kama uko Instagram na hujafuata hero_radio unajikosea kabisa. Kina nani kabisa wanaenda kwenye slow motion kupitia SMS 9? Ben nasikiza from Mawanga, Chapa Lose My Mind by Classic Boy. Alright, hashtag unaweka hapo Fireboy. Classic Boy siku hizi amekuwa Fireboy. Amazing. Lose My Mind of course ya Classic Boy pande sana. Mwanga unasikiza. Hashtag unasema hapo Fireboy. Ni aje ni lei na wapata loud and clear toka pande za Naka. Nichezee ngoma ya Chuchuma ya Poze. Chuchuma si ndio hii hapa.
Na baby chunga usivunje mifupa. Ukichuchuma.
Aha, ndio hii hapo bana. Mimi nitaipiga one more time from the top, kila kitu kama kiende sawa sawa. Of course toka pande za Mawanga bado Classic Boy ndo unasema show iko on fire. Of course OT unaomba kibao chake Patu Ranking. Jericho unasema alifanya na simi ile bana, ngoma kali kabisa kabisa kabisa. Mambo vipi Caleb Koyo, nipe ile Willy Paul na Rayvanny. Jose toka pande za Langalanga anasema hivyo. Sauti inatisha na kupata loud and clear nikiwa of course KE Town. Hiyo ni town gani Ezanto? Ezanto the only rhyme maker in town ako pande za KE Town. Inaweza kuwa ni town gani pande ya 254? Ezanto naomba kabisa unisaidie kujua KE ni pande gani ya wapi bana. Twende sawa sawa.
Kijana bomba.
Tupige hii hapo Chuchuma one more time from the top, one more time. Remember bado niko na Willy Paul na Rayvanny ambayo imetishwa right now kwenye Fiesta. Request zako zote bana funguka. Inafuatwa na Simi na Patu Ranking Jericho kwenye Fiesta 0725644653. Let's go now. Of course kwenye Twitter pia hashtag ambao unatumia ni Fiesta Africa. Una tag at hero_radio, of course at Caleb Koyo kila kitu kama kinaenda vizuri. Leo lazima tuwaonyeshe kuna rangi ya tofauti duniani. Kila kitu kinaenda sawa sawa. Melanin pia iko hapo, nataka nipigie mwanangu Mr Design Melanin, ndio yeye mwenyewe anaweza aende mtaani kabisa ajue tunachuchuma toka pande hizi. Willy Paul from the top one more time.
For the girl them, for the girl them.